نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوكل عليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن حبيبنا وعظيمنا وقدوتنا ومصطفانا محمدا صلى الله عليه وسلم عبده ورسوله، أدى الأمانة ونصح الأمة وتركها على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. صلى الله عليه وعلى آله وصحابته إلى يوم الدين، وبعد. فيا حماة الإسلام وحراس العقيدة، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب. يدعو المصطفى محمد صلى الله عليه وسلم رجلا كريما سهلا بحديث رواه البخاري: رحم الله رجلا سمحا إذا باع وإذا اشترى وإذا اقتضى. Awali na kuhusieni na kuihusia nafsi yangu katika kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ucha Mungu ndiyo suluhu ya maisha ya mwanadamu, dunia yake na akhira yake. Na ndiyo maana Qur'ani ikasajili maneno ikisema, na yeyote atakayemcha Allah subhanahu wa ta'ala, Allah atamjaalia faraja na matokeo mazuri mtu huyo, wabitali atamruzuku kupitia nyanja asizotaraji. Anwani ya khutba yetu ya leo, Uislamu ni dini ya maadili. Uislamu ni dini ya maadili. Al-khuluq au al-akhlaqul karimatu al-hasana shay'un asliyun, ni kitu ndiyo shina lenyewe la asili, tabia njema. Ndani ya tabia njema tunatohoa kitu kimoja tu, maadili. Maadili ni sehemu katika tabia njema. Na hapa tunaposema maadili, twakusudia nidhamu na kuheshimu mipaka yako kimaisha, kisiasa, kiuchumi, kidini. Ndiyo nidhamu. Ukiwa raia, kuwa na nidhamu, heshimu mipaka yako kama raia. Ukiwa muumini, kuwa na nidhamu, heshimu mipaka yako kama muumini. Ukiwa kiongozi, kuwa na nidhamu, heshimu mipaka yako kama kiongozi. Wewe ni nani? Uislamu ni dini ya maadili. Ni kazi kubwa iliyofanywa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Qur'ani inasajili maneno, aya nambari 2 katika surati Al-Jumua, na leo ni Al-Jumua. Aya ya pili katika surati Al-Jumua, baada a'udhu billahi minash shaitani rrajim, huwa alladhi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yuallimuhumul kitaba wal hikma. Uislamu ni dini ya maadili. Yeye Allah subhanahu wa ta'ala ndiye ambaye aliyepeleka, aliyetuma kwa watu ambao asili yao hawajui kusoma kilichoandikwa, na wala hawawezi kuandika kikasomwa. Hiyo ndiyo asili yao. Watu wenye asili hiyo Allah akawapelekea rasulan, mtume wa aina yake. Mtume mwenyewe minhum, atokana na wao wenyewe. Allah hakumpeleka mtume simba, hakumpeleka mtume akawa labda ni chui, tembo, bali kampeleka mwanadamu anayetokana na wao kama wanadamu. Alimpeleka akafanya kazi ngapi? Tatu. Yatlu alaihim ayati, kwanza akiwasomea Qur'ani. Qur'ani kama Qur'ani, waisome waijue. Lakini pili, wayuzakihim, akiwajenga kitabia na maadili, akiwatakasa na mienendo michafu, tabia chafu. Baada ya hapo sasa, wayuallimuhumul kitaba wal hikma, kisha baada ya hapo ikafuata taaluma. Elimu lilikuwa ni jambo la mwisho. Baada ya kuingia katika Uislamu wakakabidhiwa Qur'ani, wakawekewa misingi ya kimaadili. Sasa ushajengeka kimaadili, umefika wakati upewe elimu. Elimu iliyokosa maadili haina faida katika jamii. Elimu inatakiwa ikakae mahala penye maadili.